Wiki hii kwenye ripoti za mtaa na ripota wa kitaa.
Unaposikia sauti hii jua kwamba ni Mr. Reporter, Mr. Empire Paradise, Mr. Informer, mzee wa kitaa, kujua kitaa kuna nini, na nipo mitaa fulani hivi ambapo ni kitaa, kuna shughuli nyingi ambazo zinaendelea, na nimeona sio mbaya, na leo tutapiga zetu story, alafu then kuna maswali fulani hivi ambao nimewaandalia kwa ajili ya kuwauliza watu ambao wapo. Na hapa nipo sehemu fulani hivi naona kama kuna matunda matunda hivi yanauzwa. Ngoja hapa nipige story. Nipo na dada hapa, anafanya zake biashara ndogo ndogo, nimeona sio mbaya. Nipige naye maswali hapa. Huku kidogo nimepata ndizi. Dada, mambo?
Poa.
Mzima wewe?
Mzima.
Pole na majukumu, pole na kazi.
Ah, nishapoa.
Ushapoa? Nilikuwa naona mtoto tena, mbona kama hayupo?
Ameenda dukani mara moja.
Kwa hiyo anaendaga dukani na anakuletea vitu.
Anaenda mwenyewe.
Haya, pole na majukumu.
Ah.
Sasa dada, si una mahusiano?
Hmm?
Si una mahusiano?
Ndio.
Una baba watoto wake, si ndio?
Hapana.
Sasa mahusiano ya kivipi vipi?
Na rafiki.
Ambaye upo naye katika mahusiano.
Rafiki hamna, hapana.
Kwa hiyo upo katika mahusiano.
Ah.
Ila hapo nyuma kuna mtu ambaye ulikuwepo naye.
Hapo nyuma, hapo nyuma.
Sasa hivi hayupo tena.
Hapana.
Sasa basi sawa, kwa sababu ulikuwa na mahusiano, ngoja nikuulize swali ambalo litakupikia huko. Hivi unamkumbuka vipi mtu wako wa nyuma?
Kusema kweli simkumbuki.
Kwa nini umkumbuke? Kwa nini? Labda kuna kitu fulani amekufanyia?
Hapana, vishapita. Ndio maana sitaki hata nimkumbuke.
Kwa labda kuna kitu fulani kimekutokea ndio maana mpaka hutaki hata
Yes, alitokea kidogo lakini ashapita na yeye hivyo ashapita.
Wewe ana mambo yake na yeye sasa hivi.
Ndio.
Pole sana.
Shapoa.
Mimi nashukuru tumepiga zetu story kidogo, lakini basi naomba nikuulize swali hata la mwisho.
Swali gani?
Sawa, kati ya hivi udogoni mwako, yani kati ulivyokuwa mdogo, ni kitu gani ambacho unakikumbuka mpaka sasa hivi?
Ambacho nakikumbuka nilipokuwa mdogo.
Yaani huwezi kusahau, yani kama huwezi hata mkikaa na marafiki zako, mashoga zako, unaweza nao ukapiga nao story, labda mimi shoga yangu nikwambie ni kuna story hiyo, yani nilivyokuwa mdogo.
Ah, stori zinaweza zikawa nyingi.
Ni kuna moja na huwezi kuisahau, yani yale mambo ya kimama mama, kidada dada nini.
Na hapana. Zote tu zinasahaulika.
Hamna mmoja hata unaona nini?
Hamna.
Je, ndoto ambayo kuna siku ambayo umeiota yani huwezi kuisahau kamwe?
Ah, mimi siotagi ndoto.
Wewe unataka nini?
Mimi nasinzia tu, siotagi.
Wewe unataka? Hey, inaonyesha upo peke yako duniani hapa, yani wewe unataka ndoto ndugu yangu kweli?
Hapana, sioti. Yaani nikiota labda mara chache chache, sio mara kwa mara.
Asante.
Haya, poa.
Kazi njema. Tumetoka hapa kupiga naye story dada hapa ambaye alikuwa anajishughulisha shughulisha na kazi zake. Nimeona na mimi sio mbaya hapa. Na mimi napatapata ndizi hapa kidogo. Amesema kwamba ameuliza maswali, lakini yeye alisema kwamba kwa sasa hivi mtu wake ambaye yupo hayupo naye, yani walishaachana, umeona, katika maisha yao. Kwa hiyo ndio hivyo, na tukamuuliza swali jingine kama ulivyomsikia hapo alivyojibu kwamba yeye haotagi ndoto. Yeye yani anaotaga tu mara moja moja. Bana, tuanze tukamalizie watu ambao waliobaki kuuliza maswali, watu kama wawili kama sio mmoja, ili tumalizie kufunga ripoti za mtaa. Bana, analosongesha dude ile, mimi naitwa D Comfort, nyuma kamera anaitwa Diu. Tuanze tukamalizie watu wengine, stay tuned, usiondoke. Njoo tupige story. Bana, hapa bi mkubwa amenikimbia na mwanangu. Bana, kama kawa.
Swali kabisa kama fresh kabisa.
Sana. Mishe vipi?
Fresh kabisa.
Bana, pole na majukumu.
Da, tunashukuru sana.
Bana, hizi ni karanga gani hizi?
Hizi za kuchemshwa, hizi mbichi hapa.
Au sio? Hizi unauzaje?
Hizi naanza 500, hichi 1000.
Au sio? Bana, Mungu atukusaidie bana, biashara itaenda.
Haina shida mjomba.
Sasa mimi naona ngoja nipige story na wewe kwanza hapa, lakini maisha si yanaenda.
Maisha yanaenda ndugu yangu.
Au sio? Hivi kati ya upo katika mahusiano lakini?
Mimi nipo
Sasa hivi kati ya mpenzi wako ambaye upo naye na simu yako ya mkononi, kipi kipotea hapa?
hapo. Ah, bora ipotee simu.
Wewe potee simu.
Bora ipotee simu, sio mpenzi.
Sio mpenzi.
Unajua tena.
Kwa sababu gani sasa unasema?
Mpenzi ndio kila kitu babangu katika maisha haya.
Au sio? Sasa simu haikupi michongo mwanangu.
Simu inanipa michongo, lakini sasa mwanamke naye ndio kila kitu baba, si unajua?
Au sio?
Simu kwa ikipotea nataka kurudisha talaini. Ila sasa mpenzi baba kuja kumpata mwingine tena kama yule, alo shughuli ipo hapo.
Au sio?
Kama ndani.
Kwa hiyo mwanangu wewe bora, yani bora simu yani kabisa umekaza yani.
Yaani mimi bora na demu kuliko simu.
Sasa kuna majamaa fulani hivi wanasema bwana bora apotee mpenzi maana wanawake ni wengi, mtaani wanawake ni wengi, mimi naweza nikapata mwingine.
Hasa wanawake kweli wapo wengi, lakini tabia sasa tunaangalia utakumpata ambaye mwenye unamfanana naye kitabia.
Mmoja mmoja sana.
Wewe mwanangu wewe wako umempata kabisa.
Mimi wangu nilikuwa naye baba, yani haweweseki.
Huwezi kumwacha.
Simwache mjomba, labda niache yeye.
Au sio?
Kama barida mwambao.
Bwana big up sana, umetisha sana. Poa poa, shukrani.
Na mimi nashukuru komandani.
Bwana brother hapa ameongelea, amesema kwamba yeye bora simu ipotee kwa sababu simu ikipotea anaweza aka renew line, anaweza akafanya vitu vingine, umeona? Na amesema kwamba wanawake ni wapo wengi lakini wanawake wanatofautiana tabia. Bwana tuweze tukasikilize wengine, alafu zenu watatupa majibu sahihi au watatupa majibu ambayo yalikuwa OP. Bwana nyuma kamera yupo mwanangu sana hapa, anafanya anaonekana muonekano kama huu, anaitwa Dio, anafanya vizuri sana katika upande wa kamera. Twenzetu kitaa, usiondoke. Sasa mambo vipi?
Shwari, niambie.
Safi bwana, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Ismail Rajabu.
Ah, wewe hapa unafanya issue gani?
Mimi najishughulisha na boda boda.
Boda boda, nimeona hapo umepaki mzee yako au?
Hii ya kwangu hii uhakika hii.
Kwa kidogo napambana ili kwa sababu ya kupata kitu. Hivi mzee wangu, hivi una familia?
Familia ninayo.
Umeoa kabisa, una mke?
Swala la kuoa bado sijaoa ila naishi na mwanamke.
Ah, unaishi na mwanamke. Sasa sawa, mimi naomba nikuulize swali moja. Hivi kati ya simu na mtu wako ulipokuwa na katika mahusiano naye, yani kati ya simu na mahusiano yako, kitu gani ambacho kikipotea hapa katika maisha yako?
Kitu gani ambacho kikipotea?
Yani kitu gani ambacho kipotea hapo kati ya simu au mpenzi wako?
Bora apotee mpenzi.
Kwa nini mzee unasema bora potee?
Simu ina connection zote. Yaani
Kwa mpenzi hana connection.
mpenzi yule nikishachoka nimerudi nyumbani nini? Fresh ananituliza, tunabadilishana mawazo nini, ila simu ndo maisha. Kwa sababu mpenzi wangu mwenyewe tegemea mimi nirudi na chochote kitu ndo apate na yeye kunipenda mimi. Umeona, nikiwa niko tele tumelala tunaangaliana uongo. Ila simu ina connection za madili.
Sasa wewe ukirudi, umerudi zako una simu, alafu nyumbani unarudi hakuna mchumba, wewe inakuwaje?
Hiyo fresh tu.
Wewe katika simu na mpenzi, bora mpenzi aondoke.
Akiondoka haina noma, ila sio simu ipotee kaka.
Au sio? Bana, bro amesema kwamba bora mpenzi wake aondoke sio simu, kwa sababu simu ndio ina connection. Na hapa nipo na wana wengine hapa, nimeona sio mbaya pia kupiga nao story hapa. Ngoja nianze na brother hapa. Bana brother, mambo vipi?
Fresh sana dingi.
Sana. Bana kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Rajabu Abdalla.
Rajabu Abdalla.
Eh.
Bana, si upo katika mahusiano lakini?
Ah, hamna.
Ah, mzee usiniambie bana. Hamna bwana, mpaka umri huu utakosema upo katika mahusiano.
Hamna, sina mahusiano yote.
Au sio?
Mm. Ndio.
Hivi ulivyokuwa mdogo, ni kitu gani ambacho unakikumbuka mpaka sasa hivi?
Ah! Macha kumbuka dogoni mwangu, nakumbuka nilibana shule.
Alafu ulivyobana ikawaje? Hebu tuhadisie kidogo.
Da, nilikamatwa bwana na wazazi, nilipigwa sana hiyo siku kuja kuisahau yani. Kabisa yani.
Oh, ulibana kwa sababu gani ndugu?
Nilikuwa sipendi shule. Si unajua tena makundi makundi haya sio.
Kwa hicho kitu huwezi kukisahau kamwe.
Mpaka nakufa sio kukisahau hicho.
Au sio?
Eh.
Bana, shukrani sana. Bana, tumetoka kuwasikiliza baadhi ya mabraza hapa, tumepiga nao story na tumeuliza maswali na wamejibu inavyotakiwa. Sasa nimeona sio mbaya hapa, kuna mwanangu fulani hapa, nipige naye story, nimuulize naye swali moja tu. Bana braza, sana.
Oa sana ni uhakika.
Bana, naomba uko na majukumu yako au si?
Eh, ndio.
Sasa mimi naomba nikuulize swali moja.
Ndio mwanangu.
Hivi ex wako wewe unamkumbukaje mpaka sasa hivi?
Da, yani namkumbukaje kiaje sijakuelewa bado kidogo.
Yaani kipindi upo naye ex wako, kuna chochote ambacho unamkumbuka?
Ukimaanisha kwamba DX, yani namkumbuka DX. Ah, kuwakumbuka tunawakumbuka bwana.
Niambie hata mmoja, unamkumbuka vipi? Labda kuna kitu alikufanyia ni kibaya, yaani kuna kitu fulani kwa ex yako ukisahau yani.
Da, sasa mwanangu sema nini? Nikianza kucharaza uongo, mademu wengine watanikataa, si unajua watasikia ha, kumbe huyu boy alikuwa anatembea na mtu fulani, si unajua. Kwa hiyo bora nisicharaze, labda ungechagulia swali angalau jingine nini zuri zuri uhakika. Ila hilo nikicharaza hapa na
Sawa, ngoja nikubadilishie. Simu na mpenzi wako wewe, kitu gani ambacho kipotea?
da. Mwanangu hapo hivyo bora mimi naona kama bora simu bwana. Da, mpenzi. Ah, uongo.
Bora simu mzee.
Eh, mwanangu bora simu ipotee mwanangu, mpenzi niwe naye hata niliwaza nini, si unajua? Eh.
Kwa hiyo sasa mpenzi yupo alafu una simu, una mawasiliano, inakuwaje kwaje?
Ah, hapa mimi nitamuinda maskani yao. Ha, namuinda kwao na pikipiki yangu hii hapa, najipitisha hata raundi mbili tatu na kisha nitamuona tu, alafu nitamkonyeza fulani ile fiade tukutane nini mambo wake.
Kwa hiyo jibu lako kwamba bora simu ipotee kuliko sio mpenzi, si ndio?
Penzi kabisa.
Au sio?
Ah, da, yani mimi kwanza ambao hawapendi wapenzi wao mimi nitawashangaa kiukweli. Kwanza kwa sababu yeye yani kiufupi nawapa pole. Eh, nawapa pole sana mnaokataa Nanili mapenzi mnang'ang'ania simu, na hapa pole sana. Mapenzi ndio utamu bwana.
Poa bwana, ama noma mwanangu.
Loa hayo mambo ya meloa hayo.
Au sio? Eh bana, umetisha sana. Eh bana, tumetoka kumsikia brother hapo amesema yeye bwana bora simu ipotee sio mpenzi, maana mpenzi yeye ndo anamliwaza, au sio? Tukutane hapo saa mwingine alafu zeni tuangalie kitaa wanasemaje. Sasa hivi nipo hapa na mrembo dada fulani hivi ambaye amependeza. Hata unavyomwangalia mwenyewe ametulia, hana shida yote. Ngoja naye niongee naye, nipige naye story kadha kadha hapa, alafu tumsikie naye majibu yake. Dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Wanakupata kwa jina gani?
Wini.
Wini. Wow, umependeza sana.
Asante.
Sawa, samahani, najua nimekustopisha, ulikuwa unaenda kwenye mishemishe zako. Sasa mimi naomba nikuulize swali moja. Hivi kati ya simu na mpenzi wako wewe ambaye upo naye, upo katika mahusiano?
Ndio.
Kati ya mpenzi wako na simu, kitu gani ambacho hapo kipotea?
Bora ipotee simu.
Bora ipotee simu. Kwa nini sasa ipotee simu? Kwa sababu simu ikipotea sasa utawasiliana naye vipi?
Kwa sababu simu naweza nikapata muda wowote, lakini mpenzi nitampata kwa shida.
Sasa bila hivyo au unaishi naye sasa hivi?
Yeah, niko naye.
Au unaishi naye kabisa nyumba moja?
Ah ah.
Sawa, sasa simu hapo inapotea, unampataje pataje?
Naweza nikamwambia tu anunulie.
Kwa hiyo unathamini sana mpenzi kuliko simu.
Yeah.
Au si? Na kati ya unamkumbukaje sasa ex wako ulipokuwa zamani naye ulipokuwa na unamkumbuka vipi ex wako?
Kivipi yani?
Wakati upo naye nyuma huko katika maisha yenu mlioishi, ex wako wa zamani, kuna kitu gani unamkumbuka?
Vitu vingi tu nakumbuka.
Kuna kimoja kile kinakuwa kizuri, unajua labda alikufanyia Valentine Day, labda alikufanyia kitu fulani. Yaani it means kwamba hata kama ambaye upo naye sasa hivi unakikumbuka, yani huwezi kumsahau. Kuna kitu fulani lazima kiwepo yani.
Nimesahau.
Jamani, basi mimi kumbuka basi hata kidogo.
Kama kuniletea zawadi, vitu vingi tu.
Alikuletea zawadi?
Simu.
Simu. Wow, ilikuwa simu gani? Touch?
iPhone.
iPhone. Wow. Kwa hiyo si kwani hata akikupigia simu hapa sasa hivi unaweza kuongea naye fresh?
Ndio.
Au sio?